La kuhamisha raia kutoka mji wa Kherson ambao Ukraine inajaribu kuukomboa. Na bilionea Elon Musk amekamilisha umiliki wa kampuni ya mtandao ya Twitter kwa kuwatimua wakurugenzi wa kampuni hiyo. Habari kamili. Baghdad. Bunge la Iraq limepiga kura kuidhinisha baraza jipya la mawaziri na kumaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa mwaka mzima. Serikali mpya inaongozwa na Waziri Mkuu Mohamed Shia Al-Sudani. Idadi kubwa ya wabunge 253 waliohudhuria kikao cha leo imeridhia baraza hilo la mawaziri 21, la kwanza lisilowashirikisha wanachama wa kundi la ulama wa Kishia mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr. Iraq ilifanya uchaguzi wa mapema zaidi ya mwaka mmoja uliopita baada ya maandamano ya umma dhidi ya serikali yaliyoanza Oktoba mwaka 2019 yakianzia mjini Baghdad na kuenea kusini mwa nchi. Maandamano hayo yalishinikiza kuufanyia marekebisho mfumo wa kisiasa uliojengeka nchini humo baada ya uvamizi ulioongozwa na Marekani mwaka 2003. Muungano wa Ali Sadr ulishinda uchaguzi uliofuatia maandamano hayo, lakini mvutano wa kisiasa uliojitokeza ulikwamisha kuundwa kwa serikali kwa zaidi ya mwaka mmoja. Moscow. Gavana wa jimbo la Crimea lililonyakuliwa na Urusi kutoka Ukraine amesema wamekamilisha zoezi la kuwahamisha raia kutoka mji wa Kherson unaokaliwa na Urusi, wakati Ukraine ikisonga mbele katika kampeni ya kuukomboa mji huo. Gavana huyo aliyeteuliwa na Moscow, Sergei Aksyonov, amesema kupitia mtandao wa Telegram kuwa watu wote waliotaka kuhamia upande wa kushoto wa mto Dnipro wamewasili katika sehemu salama zinazodhibitiwa na Urusi, na kuongeza kuwa vivuko kwenye mto huo hivi sasa viko vitupu. Hata hivyo, Ukraine imesema hicho kinachoelezwa na Urusi kama kuwanusuru raia kinaendelea na kudai kuwa azma ya Urusi ni kuficha hasara ya wapiganaji iliyoipata ili kuepusha taharuki. Kama ishara ya kuthibitisha hasara kubwa upande wa Urusi, kamanda wa wapiganaji wa Kichechen wanaounga mkono Urusi, Ramzan Kadyrov, alitangaza Alhamisi kuwa wapiganaji wake 23 waliuawa katika mapigano ya Kherson wiki hii na wengine dazeni kadhaa walijeruhiwa. Vienna. Shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA linajiandaa kutuma ujumbe wa waangalizi nchini Ukraine wiki hii kufuatia tuhuma za Urusi kuwa Ukraine ilikuwa ikipanga kutumia bomu chafu, silaha yenye vilipuzi vilivyo na mionzi ya atomiki. Mkuu wa IAEA Rafael Grossi amesema wataalamu watakaopelekwa na shirika lake watakagua vituo viwili nchini Ukraine kwa azma ya kung'amua ikiwa vifaa vyenye mionzi vilivyozuiliwa vilihamishwa au kama kuna uzalishaji wowote wa zana za aina hiyo katika vituo hivyo ambao haukutangazwa. IAEA imesema kupelekwa kwa ujumbe wake ni jibu kwa ombi la Ukraine lililotolewa baada ya madai ya Urusi ambayo hayakuthibitishwa kwa ushahidi wowote. Ikulu ya Urusi, Kremlin, ilisema Ukraine ilitaka kutumia bomu chafu kwa madhumuni ya kuisingizia Urusi na kuihujumu haiba yake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn, San Francisco. Bilionea Elon Musk amekuwa mmiliki mpya wa kampuni ya mtandao wa kijamii ya Twitter na ameanza kazi kwa kuwaondoa wakurugenzi wakuu wa kampuni hiyo. Watu walio karibu na kampuni hiyo wamearifu kuwa waliotimuliwa ni pamoja na mkurugenzi mkuu Parag Agrawal, mkuu wa kitengo cha fedha Ned Segal na mkuu wa masuala ya kisheria Vijaya Gadde. Hata hivyo, Musk hakutoa ufafanuzi wa kutosha juu ya malengo makubwa aliyojiwekea ya kulibadilisha jukwaa hilo. Baada ya kukamilisha ununuzi wa kampuni hiyo, alituma ujumbe usemao ndege ameachwa huru, akimaanisha nembo ya Twitter, katika kinachotafsiriwa kama azma yake ya kupunguza vizuizi katika maudhui yanayoweza kuwekwa kwenye mtandao huo. India imesema inatarajia Twitter ya Elon Musk haitakiuka mipaka ya kimaadili ya nchi hiyo, na afisa wa Umoja wa Ulaya ahusikaye na masuala ya kidijitali Thierry Breton amesema Twitter inapaswa kuheshimu sheria za Ulaya. Riyadh. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan amekiambia kituo cha televisheni cha Al Arabiya kuwa rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kufanya ziara katika taifa hilo la Ghuba. Ameyasema hayo leo baada ya mazungumzo na mwenzake wa China Wang Yi katika mkutano ambao Bin Farhan amesema umefanyika katika wakati muhimu. Aidha, afisa huyo mwandamizi wa Saudi Arabia amesema nchi yake iko katika hatua za mwisho mwisho za maandalizi ya mkutano wa kilele baina ya China na mataifa ya Kiarabu. Ziara hiyo ya Xi Jinping nchini Saudi Arabia imetangazwa wakati taifa hilo la kifalme likiwa katika mvutano mkubwa na Marekani ambayo ni mshirika wake wa siku nyingi, hususan baada ya shirika la mataifa yanayouza nje mafuta kwa wingi OPEC Plus linaloongozwa na Saudi Arabia kuamua kupunguza viwango vya uzalishaji licha ya onyo kutoka Marekani. Lahore. Waziri Mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amezindua msafara mkubwa uliopachikwa jina la mwendo mrefu wa kushinikiza uchaguzi wa mapema kwa kuiwekea shinikizo serikali ya nchi hiyo ambayo tayari inakabiliwa na mzozo. Mchezaji huyo wa zamani wa mpira wa magongo aliyegeuka mwanasiasa aliondolewa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye ambamo alitoswa na baadhi ya washirika wake, lakini bado ana ushawishi mkubwa miongoni mwa umma wa Pakistan. Maelfu ya watu wanatarajiwa kushiriki katika msafara huo wa kilomita 380 utakaoanzia katika mji wa kaskazini mashariki wa Lahore na kuendelea hadi mji mkuu Islamabad. Msafara huo utakuwa ukisimama katika miji kadhaa ya katikati mwa Pakistan kuhamasisha uungwaji mkono zaidi. Haya yanatokea wakati muungano wa kisiasa unaoongozwa Pakistan ukikabiliwa na kibarua kigumu kuupiga jeki uchumi na kushughulikia athari za mafuriko mabaya kabisa yaliyoikumba theluthi nzima ya taifa hilo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.